Somo la kwanza, somo la kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 31 aya ya 10 hadi ya 13, ya 18 hadi ya 20, ya 30 hadi ya 31. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Upendeleo hudanganya, na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake, na matendo yake yamsifu malangoni. Neno la Bwana.
Mpendwa ndugu yangu, katika Dominika hii ya 33 ya mwaka A wa Kanisa, somo letu hili la kwanza ambalo tumelisoma kutoka katika kitabu cha Mithali linaelezea jinsi mwanamke mwenye hekima alivyo. Licha ya kuwa na uchaji wa Mungu, lakini daima anajibidisha na anafanya kila aliwezalo ili ampendeze Bwana wake. Ndugu zangu, maneno haya leo yanatufikia yakitukumbusha wajibu tulio nao mbele ya Mwenyezi Mungu, kwamba kwa namna ile ile tunayojibidisha katika kuwaridhisha wanadamu wenzetu, katika kutenda yale ambayo wenzetu wataona yanafaa, ndiyo kwa namna hiyo hiyo tunaalikwa kujibidisha katika kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tutambue kwamba sisi ni wana wa Mungu, sisi tu watu wa Mungu, na hivyo ili tuweze kufaa mbele ya Mwenyezi Mungu hatuna budi kujibidisha kwa hekima katika kutenda mambo yote, katika kufanya yote kwa hekima na kwa uchaji, tukimpendeza Mwenyezi Mungu. Somo hili linatualika tutazame jinsi ambavyo mama huyu anakuwa na jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba siku zote na wakati zote kwamba maisha yake na mahusiano yake na mumewe hayawezi yakakatishwa na jambo lingine lolote isipokuwa upendo ule ambao ulikuwa tangu mwanzo uendelee kuunganisha yale mahusiano aliyokuwa nayo na mume wake. Ndivyo ambavyo tunaalikwa pia, ndivyo ambavyo ninaalikwa mimi, naalikwa na wewe ndugu yangu, kujibidisha kudumisha mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Hatuwezi tukadumisha mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu tukiacha hekima ya kimungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye hekima, na hekima huja katika kumcha Bwana, kama ambavyo maandiko matakatifu yanatuambia, kumcha Bwana ndiyo chanzo cha hekima. Kumbe ili tuweze sasa kuishi vyema, ili tuweze kutengeneza mahusiano yetu vyema na Mwenyezi Mungu, tuweze kudumisha mahusiano yetu vyema na Mwenyezi Mungu, hatuna budi kujibidisha katika kuishi na kutenda kwa namna ile ya hekima ya kimungu, ili tuweze kumpendeza Mungu na watu wake, na mwisho tuweze kupata tuzo lile tulioahidiwa na Mwenyezi Mungu katika ufalme wake kule mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Taabu ya mikono yako
Somo la pili, somo la waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Wathesalonike sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 6. Ndugu zangu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Neno la Bwana.
Mpendwa ndugu yangu katika Kristo, katika somo hili la pili ambalo linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, linatukumbusha wajibu wetu mkubwa tulionao sisi tulio wa Kristo, sisi tulio wabatizwa. Wajibu wetu tulio nao sisi ambao ni Wakristo ni kwamba inatupasa daima kuwa tayari, kujiweka tayari katika kumpokea Kristo anapokuja. Siku ile itakapokuja inatupasa itukute sisi sote tukiwa macho, tukiwa tumekesha, kwa sababu katika ubatizo wetu sisi sote tulikuwa wana wa nuru, tulikuwa wana wa mwanga na tulipata mwanga katika ubatizo wetu, na hivyo tunaishi katika mwanga na tunatembea katika mwanga. Na katika ubatizo wetu tulitumwa daima tubaki na tudumu kutembea katika mwanga huo, ili tusikae katika giza kama wale ambao bado hawajamjua Kristo. Sisi ambao tayari tunamjua Kristo, sisi ambao tu wafuasi wake, tunaalikwa kutembea katika mwanga. Maisha yetu hayapaswi kufanana na watu wengine ambao bado wanaishi katika giza la dhambi. Hayapaswi kufanana na watu wengine ambao bado hawajamjua Kristo. Maisha yetu hayapaswi kufanana na watu wale wote ambao mienendo yao haiendani na imani yetu ya Kikristo. Bali sisi ambao tumempokea Kristo daima tunaalikwa kuendelea kubaki, kudumu na kuishi katika nuru ile ya Kristo ambayo tuliipata katika ubatizo wetu. Mpendwa ndugu yangu, sisi sote tu wajumbe wa neno, sisi sote tu wana wa nuru, tu wajumbe wa nuru hiyo ya Kristo. Kumbe kama kwa kuwa sisi tu viumbe tu wajumbe wa nuru hiyo, tunaalikwa tuishi katika nuru hiyo, ili siku ile isitukute tukiwa tumelala, isitukute tukiwa hatujajiandaa, isitukute tukiwa na mambo mengine, bali siku ile itukute tukiwa tunakesha, itukute tukiwa tayari, itukute tukiwa tumejiandaa kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi sote tunafahamu na tunajua ya kwamba Kristo yu karibu, Kristo atakuja tena. Na kwa vile tunafahamu, haitupasi kukaa katika giza, haitupasi kukaa na wasiwasi, haitupasi kukaa na hofu, haitupasi kukaa na woga, bali daima tunapaswa kuwa na taa zinazoendelea kuwaka katika mioyo yetu, kuwa tayari kumpokea, kuwa tayari kumlaki, ili atakapokuja sisi sote tuweze kumlaki Bwana atakaposhuka kutoka mawinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni utafanana na mtu atakaye kusafiri, akawaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, Vema, mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, Vema, mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa waotoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Neno la Bwana. Mpendwa ndugu yangu, Injili ya leo inatukumbusha jambo la msingi katika maisha yetu sisi ambao tu wa Kristo, sisi ambao tumepewa amana na tumekabidhiwa amana na Mwenyezi Mungu. Mfano wa talanta ambao tunasikia katika Injili ya leo unatukumbusha kwamba lazima tukeshe. Talanta ni wajibu tulio nao mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wanadamu wenzetu. Na kama vile ambavyo tumeona kwamba kila mmoja amepewa kwa talanta yake, mwingine talanta 5, mwingine talanta 2, mwingine talanta 1. Hii itukumbushe kwamba tuna wajibu wa kutenda sawasawa na yale ambayo tumekabidhiwa. Kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja kwa kiasi chake, kila mmoja jinsi alivyo amepewa talanta yake kwa kadiri ya uwezo wake. Hakuna aliyepewa chache, hakuna aliyepewa nyingi, kila mmoja amepewa yenye kufaa. Na ndiyo maana kama ambavyo tumesikia katika mfano wa Injili hii kwamba mmoja amepewa 5, mwingine amepewa 2, mwingine amepewa 1, ni kuonyesha jinsi ambavyo Mungu anamkirimia na anamjalia kila mmoja kwa kadiri alivyo. Mpendwa ndugu yangu katika Kristo, yale ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu tunaalikwa kuyatendea kazi katika maisha yetu ili yaweze kuleta faida, ili yaweze kuleta faraja, ili yaweze kuleta baraka katika maisha yetu. Tunaposhindwa kutenda vyema na kutimiza vyema wajibu wetu ule ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu, hatutapata faida yake, wala hatutapata faraja yake, wala hatutapata yale mema yaliyokusudiwa kutokana na yale ambayo tunataka kuyapata kutoka katika yale ambayo Mungu mwenyewe ametukabidhi. Mara nyingi wengi wetu tumekuwa na visingizio vingi, hatutaki kujibidisha, katika kutenda yale yaliyo ya Mungu, bali tunajibidisha siku zote kutenda yaliyo ya kibinadamu. Na mwisho wa siku tunabaki tukilalamika, tunabaki tukitoa visingizio, tunabaki tukionyesha kwamba tumeonewa na mambo mengine kadha wa kadha ya namna hiyo, kama ambavyo tumesikia katika mfano huu wa Injili. Mfano wa huyu ndugu aliyepewa talanta moja. Si kwamba hakupewa asichostahili, alipewa kile ambacho anastahili, alipewa kile ambacho kipo katika uwezo wake, lakini yeye kwa kiburi na majivuno hakutenda yale ambayo alipaswa kutenda, na akaenda akaifukia ardhini kama ambavyo tumesikia katika mfano huu. Na mwisho wa siku inapohitajika hesabu juu ya yale aliyokabidhiwa, anaanza kutoa visingizio kwamba ninakujua wewe bwana wangu una moyo mgumu. Wapendwa ndugu zangu, Mungu wetu si Mungu mwenye moyo mgumu. Ni Mungu mwenye huruma, Mungu ambaye daima yuko tayari kutusamehe na kutupokea kwake. Ni Mungu ambaye hapendi sisi tupotee ama tuangamie kwa sababu ya dhambi zetu. Ndiyo maana alitujalia neema zake na baraka zake ili ziweze kuandamana pamoja nasi katika maisha yetu. Na ndiyo maana hata pale tulipoanguka katika dhambi, yeye hakutuadhibu mara hiyo, lakini alitupatia nafasi, alitupatia tena nguvu ili tuweze kujitafakari na kisha tuweze kumrudia yeye kwa njia ya sakramenti ya upatanisho na tuweze kumrudia yeye. Mpendwa ndugu yangu, basi nikualike leo tujitafakari kwa pamoja, ni talanta kiasi gani ambayo Mungu amekupatia? Na je, unatumiaje talanta hiyo Mungu aliyokupatia? Je, unaitumia vyema ama unaitumia kwa namna gani? Je, unaitumia kiaminifu talanta hiyo uliopewa, ama tayari ulishapoteza, ama ulienda kuifukia ardhini kama wale wengine? Mpendwa ndugu yangu, Injili hii itukumbushe kutimiza wajibu wetu juu ya amana tulizopewa na Mwenyezi Mungu, juu ya yale ambayo tumekabidhiwa na Mwenyezi Mungu, ili katika hayo tuweze kujipatia utakatifu. Utakatifu unapatikana kwa pale tunapokuwa waaminifu na kutenda kwa uaminifu kwa yale ambayo Mungu ametujalia, kwa yale ambayo Mungu ametupatia katika maisha yetu, kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja kwa jinsi alivyo, kila mmoja kwa kadiri alivyo. Mpendwa ndugu yangu, nikualike utambue na kukumbuka kwamba Mungu amekujalia talanta ili uweze kuzitumia katika maisha yako, zikufae kwa ajili ya wokovu wa roho yako na zikufae kwa ajili ya maisha ya umilele. Hivyo basi, tunaalikwa tutumie vyema talanta zetu hapa ulimwenguni ili kwa hizo tuweze kupata tuzo huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.